Nawaambia ndugu zangu, mimi nilikuwa kwa Azimio pamoja na Kalonzo nikiwa katika chama cha Chungwa, lakini baadaye baba akakaa baada ya kura akasema hii formula kila siku tunatumia na hatufiki Canaan, si tutafute formula nyingine tofauti. Na akapata formula nyingine akashikana na William. Kushikana na William, tumeona sisi wana ODM Kanani tumfika, tumepewa mawaziri, tumepewa position nyingi, tumepatiwa. Na ndio tukawa tunasema, unajua mimi Kalonzo nimekuwa naye muda mrefu sana, lakini aangalie na ashike rada, kwa sababu ile rada hata tuliona jana, tunasikia sijui Matiang'i sijui na Sifuna. Sasa Kalonzo formula yake iko wapi? Iko wapi jamani? Nyinyi Wakamba jamani, lazima muangalie, lazima muangalie, isije mkawa ile Waswahili wanasema kanga wa chongo kuchakuria wale wazima. Yaani yule kanga yeye hana macho, sasa akichakura na mwaga mwaga, lakini wale wako na macho ndo wanakula. Sasa Kalonzo asiwe hivyo, ajipange na Mutuse vile Safaruka amesema hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Kibwezi, juzi mmesikia Riggy G akisema ati wale watalii wasije tena Kenya, wale investors wasije tena Kenya. Wale watoto wetu ambao wanafanya kazi kwa mahoteli walikuwa waende wapi? Wale watu wetu wa Kenya ambao wanafanya kazi katika mambo yote ambayo yanahusika na mambo ya utalii walikuwa waende wapi? Shame on you Riggy G. Unasema ati akwende ama sikwende? Ati anasema oh, investors wasije. Kwa hivyo hata rais akitaka kuleta investors kupitia Mutuse hapa, kuja kujenga kiwanda chochote hapa Kibwezi, area ya Kibwezi ama Ukambani kwa jumla, asije. Huyu kiongozi ameshindwa na mawazo yake ni ukabila asubuhi na jioni. Ati juzi kwa sababu kule kwa Ol Kalou wameshinda ile kiti ya Ol Kalou, sasa amefikiria amechukua Kenya. Wachekesha we Riggy G.